Na siku hii tumekuwa tukitumia kama siku ya maadhimisho pia ya kitaifa, tukiwa na lengo la kuikumbusha jamii kutumia vyoo bora katika mazingira yao ili waweze kujikinga dhidi ya maradhi. Ndugu zangu, tunaweka msukumo wa aina yake kwa wadau pia kuongeza kasi ya utekelezaji wa huduma za afya ya mazingira katika kuboresha afya ya jamii, kwa sababu tunaamini kwamba afya ya jamii ndio msingi sana wa maendeleo ya taifa letu. Sasa wiki ya usafi wa mazingira ni mojawapo ya mikakati mahususi ambayo inatumika kuibua na kuongeza uelewa kuhusu umuhimu wa usafi katika ustawi wa jamii, hasa katika nyanja za afya, elimu, maji pamoja na uchumi wa taifa letu. Ndugu wanahabari, kauli mbiu ya maadhimisho ya hii wiki kwa mwaka huu inasema zingatia mahitaji ya jinsia kwa usafi wa mazingira endelevu, kwa maana gender consideration a pillar for sustainable sanitation and hygiene. Sasa kauli mbiu hii inalenga kuongeza uelewa kwa jamii yetu juu ya umuhimu kwanza wa kujenga na kutumia vyoo bora katika mazingira yetu ya kaya, lakini pia kwenye taasisi zetu na maeneo yote yenye mikusanyiko, kwenye mashule, kwenye stendi za mabasi na kila mahali. Kwa hiyo hii ni hamasa. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa kwamba jamii kila mmoja hakikishe anachukua na choo bora katika eneo lake. Na labda niwatoe wasiwasi wananchi kwamba ujenzi wa vyoo kwanza ni heshima, lakini pia ni staha, lakini pia ni afua muhimu sana. Endapo kitatumika vizuri, kitaweza kutukinga dhidi ya maradhi ya kuambukiza. Na niwahakikishie kwamba katika wale wagonjwa wanaoenda kwenye hospitali zetu, 40% endapo kwa yale magonjwa yanayosababishwa na usafi na uchafu wa mazingira, tutaweza kuyaepuka kwa zaidi ya 40% kwa matumizi sahihi tu ya vyoo pamoja na kunawa mikono kwa maji safi tiririka na kwa kutumia sabuni. Kwa hili ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo nisisitize jamii kuendelea kujenga vyoo kwa wale ambao hawana vyoo. Kwa nchi yetu Tanzania, kama mnavyofahamu kwamba Tanzania ni mojawapo ya mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Tuliadhimia katika lengo la malengo endelevu ya kidunia, lengo namba 6.2, kwamba tutahakikishaje kila mwananchi anakuwa na choo bora na anakitumia. Sasa Tanzania tumeendelea kupiga hatua. Mwaka 2015 idadi ya kaya zilizokuwa na vyoo bora ilikuwa 40% peke yake. Lakini hivi sasa ninapoongea mwaka 2020 tumeweza kufikia 63.7%. Mwaka jana tulikuwa na 59%. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tumekuwa tukiongezeka mara kwa mara. Kwa hiyo kasi inazidi kuongezeka. Lakini tunafikaje katika maeneo haya kusema kwamba tumefikia hatua hiyo? Idadi ya kaya ambazo zina vyoo vya kawaida tu, vya kienyeji, vya kawaida ni 34% na kaya ambazo hazina vyoo kabisa ni 2%. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Tanzania imepiga hatua, na ndio maana mpaka sasa tunaona kupungua kwa kiasi kikubwa sana magonjwa ya kuhara, magonjwa ya kuhara damu, magonjwa ya kipindupindu, lakini na magonjwa mengine ambayo ya minyoo na mengineyo ambayo yamekuwa yakisababishwa na watu kutokutumia vyoo ipasavyo. Lakini pia tunaishukuru sana serikali kwa hatua kubwa na hasa ya kuhimiza watoto katika ngazi za shule za msingi uvaaji wa viatu, lakini pia ujenzi wa vyoo katika taasisi na kwenye shule. Mwaka huu, katika kipindi hiki cha mwaka huu, serikali imepeleka zaidi ya shilingi bilioni 24 zimepelekwa kwenye halmashauri kwa ajili ya kuimarisha masuala ya upatikanaji wa maji safi, lakini pia Ujenzi wa vyoo kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Lakini vivyo hivyo zaidi ya bilioni 16 zilipelekwa kwenye shule za msingi kwa ajili ya kuhakikisha shule zetu zinakuwa na vyoo bora na wanafunzi wanatumia vyoo na maji yanapatikana. Kwa hiyo yale mafanikio tuliyoyaona ya ongezeko la idadi ya watumiaji wa vyoo bora katika jamii ni mafanikio makubwa sana katika serikali, na ndio mpaka sasa hivi zaidi ya mwaka mmoja na nusu Tanzania hatuna ugonjwa wa kipindupindu, na haya ni mafanikio makubwa sana katika jamii yetu ya kisasa. Ndugu wanahabari, pamoja na mafanikio haya, ipo mikoa inafanya vizuri sana. Tunajua baadhi ya mikoa ambayo imeendelea kuwa kinara, sijui nitaje, kwa mfano Dar es Salaam wamekuwa wanaendelea kujitahidi sana katika matumizi ya vyoo, Njombe wamekuwa wakifanya nao vizuri sana, lakini ipo baadhi ya mikoa ambayo bado inahitaji kuongeza kasi. Mojawapo ni mkoa wa Kigoma, Lindi, Dodoma na baadhi ya mikoa ya kanda ya Ziwa ambayo tunasema ni lazima tuongeze kasi ya ujenzi wa vyoo katika maeneo haya. Na mimi pia niendelee kutoa wito hususani kwa viongozi ngazi ya mikoa, ngazi ya halmashauri, ngazi ya tarafa, kata, vijiji, mitaa, vitongoji, kila mmoja kuhakikisha kwenye eneo lake kila kaya inakuwa na choo bora. Tunaweza tukatumia rasilimali zetu, sio gharama kuwa na choo. Unaweza ukatumia rasilimali inayopatikana katika eneo lako ukakuwa na choo bora zaidi. Na wataalamu wetu wanatuambia choo bora ni kile ambacho ni rahisi kusafishika, kwa mfano sakafu, lakini kiwe na kuta, kiwe na mlango, na pia kiwe kimeezekwa vizuri na kiwe na sehemu ambapo kinapumulia, ili mtu anapoingia kwenye kile choo basi harufu na nzi wasiweze kumsumbua. Kwa hiyo hili jambo linawezekana kabisa katika mazingira yetu ya maeneo yetu. Lakini pia sambamba na choo, matumizi ya choo yanaendana na unawaji wa mikono. Ninyi wenyewe ni mashahidi, wakati wa kipindi cha corona, mwezi ule wa 3, wa 4, wa 5, watu walihamasika sana kunawa mikono. Labda niwaambie Watanzania wenzangu kwamba unawaji wa mikono unatakiwa kuwa endelevu, sio kwa ajili ya corona tu, ni pia unasaidia sana kwenye mapambano na udhibiti, kuzuia magonjwa mengine ya kuambukiza kama ya kuhara, ya minyoo na magonjwa mengineyo ambayo yanasababishwa na uchafu na uchafuzi wa mazingira. Nichukue fursa hii pia kuwaomba wamiliki wa vyombo vya usafiri kwa maana ya treni, mabasi, meli, watu binafsi wanaendesha magari, kwenye shule na taasisi, tuhakikishe kwamba watu wetu na watoto wetu wanatumia vyoo na tunawapeleka sehemu ambazo kujisaidia, sio kujisaidia barabarani sehemu ambazo hazihitajiki. Na pia nitoe wito kwa wananchi wa Tanzania pia, jamii inahakikishe inaendelea kujenga na kutumia vyoo bora. Tujenge tabia ya kunawa mikono pamoja na kuimarisha usafi wa mazingira katika maeneo yetu ya kaya. Kama mtakumbuka zamani, hata maafisa afya wangu niwakumbushe, ukaguzi kwenye mashule uanze mara moja. Tukague shule zetu, watoto wetu wanalala wapi, wanajisaidia wapi, wanapata huduma zipi. Kwa mfano, tuna watoto pia wa kike wakienda sehemu ya kujisaidia chooni, labda baada ya kufanya ile shughuli, anaweza akajistiri vipi, hasa anapokuwa katika siku zake ambazo sio siku nzuri. Kwa hiyo choo ni sehemu moja nzuri sana ambayo sisi kama wizara tunasisitiza tuendelee kuitumia. Lakini pia wazazi na walezi, kuna dhana kwamba choo cha mtoto ni salama. Si salama, choo ni choo tu. Tuhakikishe tunapowahudumia watoto wetu tuwahudumie katika hali ya usafi, na tunapomaliza tuhakikishe watoto wale tumewasafisha vizuri kwa maji safi, na pia tunanawa mikono yetu ipasavyo, na kile choo tunaenda kukihifadhi sehemu safi na salama. Kwa hilo nalo ni la msingi sana. Kwa wale wenye taasisi, maeneo ya biashara, maeneo ya umma, wale wanaofanya biashara ya vyakula, tuhakikishe kwamba tunafanya biashara zetu katika maeneo ambapo huduma pia Ya vyoo bora inapatikana, lakini pia tunaweka sehemu za kunawa mikono. Kwa kila kaya na maeneo yote yahakikishe kwamba vyoo bora ndio msingi imara wa mapambano dhidi ya magonjwa yanayoambukizwa na uchafu na uchafuzi wa mazingira, hususani choo. Kile choo, wakati tunasoma tunaambiwa kwamba tone moja la choo lina bakteria wa kutosha mamilioni. Sasa hili nalo, sasa ukikuta kuna bakteria au kuna bakteria ambao ni hatarishi zaidi, basi ndio uhakikishe unaona magonjwa, watu wanaharisha, mwingine anaharisha damu, mwingine tumbo linauma, maisha yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo kama sehemu ya maadhimisho ya wiki ya usafi na usiku ya matumizi ya choo duniani, wizara tunaendelea kuzielekeza sekretari za mikoa pamoja na mamlaka za serikali za mitaa kuratibu shughuli za utoaji wa elimu ya afya kwa jamii kwa kutumia vyombo vyetu vya habari na wanahabari kama ninavyofanya mimi leo katika maeneo yote, lakini pia waendelee kuwashirikisha viongozi mbalimbali kwenye mikoa wakiwemo viongozi wa dini, viongozi wa kijamii katika kuwaelimisha wananchi. Wadau wote wa masuala ya afya ya mazingira wakiwemo wanaojishughulisha na upatikanaji wa maji, lakini pia masuala ya elimu ya vyoo, wahakikishe wanafanya kazi zao ipasavyo. Tufanye ukaguzi kwenye maeneo yote ambayo hususani ya mikusanyiko, kwenye mashule nimesema, kwenye taasisi za umma, kwenye vituo vyetu, kwenye mabasi, kwenye stendi za mabasi na maeneo mengineyo, kwenye kumbi za starehe, kila mahali, kwenye baa, kote tufanye ukaguzi tuone kwamba vyoo vilivyopo pale ni vizuri na ni visafi, ili wananchi waendelee kuvitumia ipasavyo. Tujue kwamba kinga ni bora kuliko tiba, na asanteni sana kwa kunisikiliza, na niseme kwamba siku ya leo ni siku ya Watanzania kuendelea kulinda afya zetu ili tuendelee kuchangia katika uchumi wa taifa letu. Kama tulivyofikia uchumi wa kati, basi tunataka tuende kwenye uchumi ule wa kwanza kabisa, kwamba tuko kwenye first world country, na hili linawezekana.